Yo, inakuwaje mazee? Hapa ni ByaxPictures aka Mr Visionary, na leo tena kwenye exclusiveinterview tupo na CEO and producer wa New Talent AryoSound. Ya, leo tupo naye hapa na tunataka tuweke mambo fresh, yani tukague kila kitu, ila ya bro, inakuwaje kwanza?
Yeah, big, mimi niko fresh, namshukuru Mungu. Yeah. Namshukuru Mungu niko sawa kabisa. Sijui za kwako.
Ya, kwa upande wetu wa shaka toa hofu, huku ni fresh, ni poa kwa neema ya Mwenyezi Mungu, inshallah kila kitu kipo sawa huku. Ya, Aryo, kwanza shout out sana kwa kazi unaoifanya ndugu yangu. Ya, unafanya kazi nzuri. Na cha kwanza nikupongeze kwa hilo, kwa sababu hata kipindi Ajmea alikuwa yupo hapa camp ni kazi nyingi tu ilisimamia. Tumeona pale ya Rafiki wa Kweli Alario, big song, big song. Na nahisi ilichukua video ya mwaka kama sijakosea hivi. Ya, shout out sana bro. Na pia ningependa kwanza nijue ratiba za kazi zipo vipi kwanza, unakabilianaje na issue ya kuwa CEO wa New Talent, pia kuwa producer, vipi hizo kazi mbili hapo zinakuwaje hapo?
Yeah, kwanza naweza sema asante sana kwa kuona mchango wangu, tena nashukuru kabisa kwa kuweza kuona mchango wangu kwenye mziki wa hapa kwetu kambini. Yeah. Na kuhusu ratiba za kazi, kazi bado ipo inaendelea. Yeah, changamoto haziwezi zikakosekana kwa sababu kuwa CEO tena wewe mwenyewe tena wewe producer, unakuta unapanga ratiba za wewe atarekodi lini, yule atarekodi lini. Alafu tena upange ratiba za kazi kutoka, bado hapo tena kuongea na madirector ili waweze kushuti. Ya, kazi ni ngumu ila tunakabiliana nayo hivyo hivyo kwa sababu sote tunapenda tuende mbele. Ndio tu jibu langu kwa hilo swali ambalo umeniuliza.
Na under New Talent kwa sasa wapo ni wasanii wangapi kwa sasa ambao unawasimamia muda huu?
Mimi siwezi taja namba ya wasanii ambao kwa sasa hivi ninao ndani, ila wasanii wapo na tunasubiri muda mwafaka ili tuweze kuwatoa na watu waweze kuwapokea vizuri, na ningeomba tu watu waweze kuwapokea vizuri kwa sababu nao ni wasanii na wanahitaji nafasi, na wanahitaji kusikilizwa. Ya, ila wasanii wapo, ila namba siwezi nikaitaja kwa sababu napenda nifanye surprise.
Okay, ila au ni wasanii ambao bado haujawatambulisha, ila ni wasanii wangapi kwa sasa ambao wapo sokoni ambao wanafanya kazi chini ya New Talent?
Hapo ukiongelea wasanii utakuwa unakosea, ila tu mimi najua ni msanii. Ya, msanii kwa sababu ni umoja na anaitwa Carolina Daana tu ndio msanii ambaye yuko sokoni anafanya kazi na New Talent. Ni huyo, ila wengine bado wako ndani, tunafanya mambo yakae sawa ili tuweze kuachia project zao.
Oh, okay, tumeelewa hapo. Kwa hiyo ni Carolina Daana peke yake ndo anafanya kazi chini ya New Talent kwa sasa na ameshatolewa. Ila kuna mambo ambayo yanamzunguka Carolina Daana siku hizi, aidha tungetaka kujua ni namna gani Carolina Daana atajigawa tariki 20, kwa sababu tumesikia Carolina Daana ana show ambayo imeandaliwa na AC Sound, pia ana show nyingine ambayo itafanyika kwenye bar ya Lorenzo. Yani kuna show moja itafanyika kwenye shule za msingi na show nyingine itafanyika kwenye bar ya Lorenzo. Wewe kama mwongozi, aidha wewe kama CEO wa New Talent na msimamizi wa Carolina Daana, unaweza kutuelezea Carolina Daana atajigawa vipi kwenye hizo show mbili za siku hiyo moja ambao na masani kama vile anaendana?
Ya, nimesikia swali lako na sio mbaya, ni vizuri kwa sababu nataka kujua. Na kuhusiana na show ya kwa Lorenzo na show ya EPC au pale shule ya msingi Maratane, hata na mimi nimeshangaa kama jinsi wewe ulivyoshangaa, kwa sababu nakuta kuna vitu vingine havibidi mpaka tena mtu pande kwenye mtandao aanze ongea ongea, mimi sijapenda wala hivi wala hivi, hapana. Na kuhusiana na Carolina kuwepo kwenye show mbili, mimi nakanusha hiyo kwa sababu mimi sikuwa na hiyo habari wala sijaipata hiyo habari. Ila kitu ambacho mimi najua Carolina atapatikana kwenye show moja, na hiyo show yenyewe ni ile pale nani S Sound tutakuwepo pale, nani Sogea Festival tutakiwasha pale, tutakuwepo pale pamoja sote. Yeah, ndio kitu tu ambacho naweza kuongea hiyo, kwa sababu Kuna kipindi fulani kwa sababu gani mimi nakanusha kama Carolina atakuwepo kwenye show yao pale kwa Lorenzo. Kuna kipindi fulani wameandaaga show wakaita wasanii, nadhani ilikuwa pale pale kwa EPC Maratane. Tena nadhani ilikuwa tena tu ni tariki 20 ya mwezi wa 6, tena kama siku kama hiyo ambayo itatokea. Wakaitaga wasanii, alafu hao wasanii hawakuimbaga. Yaani wakakaa ndani, wakakaa ndani, wakanyimwa hata show. Sasa mimi naona kama vile kule hakuna issue yoyote, hata Carolina akienda kule alafu tena itokee hiyo misunderstand, itakuwa kama vile tu mambo kama nayo. Ila Carolina yuko kule kuna nini AC Sound. Tutafanya na AC Sound kwa sababu ndo wa kwanza waliofika, tukaongea, tukaweka kila kitu wazi na ni familia pia.
Kwa hiyo waandaaji wa show ya Baya kwenye Lorenzo ya tariki 20 za mwezi huu wa 6, ni hatua gani ambayo mtawachukulia kwa kutumia, aidha ni hatua gani wewe kama CEO utawachukulia kwa kutumia picha na jina la msanii wako bila ruksa yako, aidha bila wewe kutoa baraka zako, kwamba wanaweza wakafanya issue kama hiyo? Au Carolina hiyo issue anaifahamu au vipi? Yaani swali mbili, je, yeye Carolina anafahamu kama atakuwepo kwenye show ya kwenye Baya kwa Lorenzo? Au swali nyingine ni wewe kama CEO wa New Talent na msimamizi wa Carolina Daana, ni hatua gani ambayo unatarajia kuichukua kwa ajili ya hiyo issue?
Yeah, mimi sidhani kama nitachukua hatua yoyote mbaya, ila tunaweza penda tu tushauriane. Tukihitaji kitu tunaomba, wala tukihitaji mtu, kwa sababu Carolina ni wetu sote, ni msanii kama msanii mwingine. Anaweza taka kupiga show, anaweza taka kufanya sijui nini, anaweza sema kama vile hizi matangazo, anaweza taka kufanya vitu vingi sana, lakini mkitaka mtafute Carolina kwa njia ya kumtia kwenye cover kabla mjaongea naye, ni kama vile mtakuwa mnamkosea yeye na mnamletea lawama huko kwenye management, kwa sababu hata kama vile mimi nilivyoona vile nimepanic sana, nikamuuliza Carolina, Carolina akaniambia, siwezi sema ambayo nimeongea na Carolina, ila tu ni mambo ambayo sikupenda na sijapenda, ni mambo tu ambayo tu yameshapita, ila tu sio mambo mazuri ya kuweza kuweka masura za watu kwenye makava. We imagine tu, alafu ingekuwa Carolina iko na safari yake hiyo siku, alafu kamweka kwenye cover yako, unadanganya mashabiki. Carolina atakuwepo kwenye show yangu alafu asitokee, nani ndo ataonekana muongo? Utakuwa unajishusha thamani wewe mwenye show yako, alafu kamshusha naye Carolina thamani kwa sababu haujaongea naye. Ya, cha kufanya tu hapo tu, mimi siwezi amua maamuzi mabaya wala siwezi nichukue hatua mbaya. Ila tu napenda tu nikanye kwa wale watu ambao wanaweza kufanya hiyo vitu kwa mbele, waanze ongea kwanza na wasanii, kwa sababu wasanii wenyewe nao wanasimamiwa, wana viongozi wao ambao wanataka kujua habari zao. Ya, just imagine tu tunakesha studio tunafanya ngoma Carolina, Carolina ndiye mjini, tunafanya ngoma za Carolina, Carolina sijui aende kule asikilike wapi na wapi na wapi, alafu leo tunaweza kia kulipana malipizi ya hivyo kabisa ya kumweka kwenye cover kiolela holela hata hatujaongea. Ah, it's not fair bro. Yeah.
Ila je, wewe kama kiongozi wa Carolina tayari umeshaongea naye kuhusu hilo swala, na kama umeongea naye ni kipi mlichoongea, aidha na kama hujaongea naye ni kipi unasubiri?
Kuongea na nani? Kuongea na Carolina au kuongea na nani? Kwa sababu mimi sijaelewa swali lako.
Yaani kuongea na Carolina, je, umeshaongea naye kuhusiana na hili swala la yeye kuwekwa kwenye cover ya show ya kwa Baya Lorenzo? Tayari umeshaongea na Carolina?
Ya, kuongea na Carolina mimi nimeshaongea naye. Ya, nimeshaongea naye.
Okay, nice, ni poa kama mmeongea na kama mmeweka sawa, ni itakuwa ni jambo nzuri kwa mashabiki pia kwa sisi wafuatiliaji wa muziki. Ni fresh tukiona peace and love ikitawala kwenye sanaa yetu, itakuwa ni jambo la muhimu sana. Ya, ila nimeshukuru sana pia kwa kutuweka wazi na kwa kutokutuficha mambo ya muhimu ambao mashabiki na wafuatiliaji wa Carolina Daana wangetaka kufahamu, wangetaka kujua. Thanks sana kwa hilo bro. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo ungependa kuongezea, iza kama kuna jambo ambalo ungependa kuongea bro, ni muda wako, jisikie huru, jisikie free.
Ya, kitu ambacho tu mimi naweza kusema ni tuendelee kusapotiana, tumsupport Carolina, tumsupport msanii mwingine, tumsupport msanii mwingine. Ya, na tuendelee kupendana tu.
Kitu kama na hicho. Tuweke amani kwenye muziki wetu, tusiweki mikwaruzano ya hapa na pale, hapana. Tu ndio kitu kinaweza nikasema, na yeah, na waendelee tu kupenda tu muziki wa Carolina, waendelee kumsupport, waendelee kuona kila kitu ni sawa, kwa sababu msanii au kuwa mtu wa sanaa unakutanaga na vitu vingi sana. Yeah. Na naweza nikamshauri tu Carolina kuwa mtu wa kuvumilia, na sio kila kitu ambacho ataweza kuona kwenye mtandao akakijibia kwa wakati, hapana. Vingine vitu anapotezea tu, ndio vitu kama na hivyo. Yeah, na mimi asante sana kwa kupata interview leo, tuko pamoja.
Thanks CEO wa New Talent, thanks, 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 shukran sana kwa muda wako na kwa kutuwekea story hii nzuri fresh, na tumeshukuru sana na tumeenjoy bro. Yeah, ilikuwa ni AryoSound, Ario on the beats. Ario hapa tulikuwa tunapiga naye story kwenye exclusiveinterview ya MaratownMusic leo hii. Kwa hiyo yeah, nahisi umeenjoy, nahisi umepata story nyingi, na pia usahau kufollow New Talent, usahau kufollow Carolina Daana kwenye YouTube, TikTok, Instagram, Facebook. Nasi pia hapa ni MaratownMusic. Pia usikose kusubscribe, kucomment, kushare, kulike kwenye channel YouTube yetu ya YouTube, na kwenye Facebook pia tunatumia jina la MaratownMusic. Hapa ni ByaxPictures aka Mr Visionary. Tume shout out sana kwa Arabino, Daniellionbenga, VD Media. Hey, yo guys, is us